Tumekuwa tukipiga kelele kwamba tume ya uchaguzi haiko huru. Tumekuwa tukipiga kelele tunataka katiba mpya. Ndugu zangu, it's very sad, inatia huzuni. Chama chetu, katiba ya Chadema inasema uchaguzi wa ngazi ya chini utasimamiwa na ngazi ya juu, kwa maana kwamba uchaguzi wa msingi utasimamiwa na tawi, tawi itasimamiwa na kata, kata itasimamiwa na jimbo, jimbo itasimamiwa na wilaya, wilaya na mkoa, mkoa na kanda, kanda taifa. Nkurunziza alipoona uwezekano wa kubaki madarakani haupo, akaleta kitu kinachoitwa operation. Chaguzi ndani ya chama cha Chadema zinafanyika kwa operation. Kuna watu wanaitwa ZO, yani Zone Operation Commander. Hawa ndio wanasimamia chaguzi mpaka kwenye kata na misingi, kinyume kabisa na katiba. Wako watu wanaitwa majo, hawako kwenye katiba. Na ningemwomba Mheshimiwa Mtungi afuatilie jinsi vyama hivi vya upinzani ambavyo vinataka kuleta vurugu katika nchi vinavyoendesha mambo yao ndani ya vyama vyao. Huyu Joku anaitwa Jimbo Operation Commander, ana mamlaka, anavuruga hata wale viongozi waliochaguliwa kikatiba. Kwa nini nasema haya? Kama Chadema tunasimama kuikosoa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na CCM kwamba haifuati katiba, inavunja katiba, wakati sisi ni maarufu wa kuvunja katiba yetu. Tunapata wapi mamlaka hayo ya kuvunja ya kuikemea CCM? Katiba ya Chama cha Demokrasia haifuatwi, haifuatwi kabisa. Nasema kwa ujasiri mkubwa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama zaidi ya miaka 10. Najua kinachofanyika na ninayosema wanayafahamu, haifuatwi. Lakini ukimsikia Nkurunziza anasema kunja ngumi mpaka kieleweke, migongo inapita, anatumia vijana, na mimi nimekataa kuendelea kutumika. Niliwahi kusema nikiwa bungeni, Mheshimiwa Amos Makalla tulikuwa naye, tulikuwa pamoja na mwenyekiti wa mkoa. Niliwahi kusema uenda wazimu ni kufanya jambo lile jambo lile lile kwa njia ile ile huku ukitegemea matokeo tofauti. Nimegundua baadaye mimi mwenyewe nakuwa mwenda wazimu. Nilipoelewa serikali ya CCM najikuta mwenyewe nakuwa mwenda wazimu sasa. Nkurunziza anasema kunja ngumi mwaka huu lazima tuchukue nchi. Mwaka 2010 alisema tusipochukua nchi ataacha siasa, ameacha siasa. Ukikaa naye kwenye vikao unasema uwenyekiti ni mgumu kweli huu, natamani niache kesho, lakini haachi. Uwenyekiti mgumu, natamani niache kesho, haachi. Kwenye swala la uchaguzi ndani ya chama tumekuwa tukilalamikia Tume ya Taifa kwamba haitendi haki. Ndani ya Chama cha Demokrasia ndio hakuna haki kabisa.